Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviona sasa hivi kadri ya siku zinavyozidi kwenda au kadri ya muda unavyozidi kwenda ni kwamba wasanii wamejitokeza sasa hivi wakiwa wanawaombea au wanatuma salamu za rambirambi kwa wale ambao wamepoteza maisha kwa yale ambayo yametokea hivi karibuni kutokana na baadhi ya fujo ambazo zilikuwa zimejitokeza siku kadhaa zilizopita.
This is the moment I've been dreaming.
So moja kati ya wasanii ambao wamejitokeza katika swala hili bwana si mwingine bali ni huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Marioo. Marioo bwana naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wametia neno kuhusiana na kile ambacho kimehappen hivi karibuni. Katika ukurasa wake wa Instagram, Marioo bwana ameweka ujumbe ambao ujumbe huu bwana unasomeka kama ifuatavyo.
I'll be there
Lakini sio tu kwamba ni Marioo peke yake, tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine ni kama familia nzima ya Marioo imejitokeza na yenyewe pia kutoa salamu za rambirambi na kuwapa pole watu ambao wamepoteza wapendwa wao katika fujo ambazo zimetokea hivi karibuni.
and like you.
Hapa namzungumzia Paula, bila kumsahau pia Kajala, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kusema jambo kuhusiana na hiyo issue, maana tunafahamu kabisa kwamba Paula pamoja na Kajala ni mtu na mama yake, na Marioo yuko katika mahusiano na Paula. Kwa hiyo moja kwa moja hii ni familia ya Marioo kwa sababu inafahamika wazi kabisa kwamba Marioo pamoja na hawa wawili bwana ni familia.
Or a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
So kwa mujibu wa ujumbe ambao ameuandika Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba anatoa pole za dhati kwa familia, ndugu na Watanzania wote. Mungu awape faraja waliopoteza wapendwa wao, atupe mioyo ya subira kwenye kipindi hiki kigumu. Mungu ibariki Tanzania.
Away, now we are one, and like you, I wanna see the world.
Huo ni ujumbe wa Marioo kwa Watanzania, hususan wale ambao wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki. Na pia akamalizia hapa kwa kuweka emoji ya kushukuru, emoji ya bendera ya Tanzania na emoji fulani hivi inaitwa sad emoji. Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba sio Marioo peke yake, ni almost familia nzima, maana hapa pia vile vile yupo bibie Paula Kajala hapa. Paula naye pia akiwa kama baby mama wa Marioo, akiwa kama mpenzi wa Marioo, na yeye naye pia bwana amekuja hapa kutia neno,
Like you, I wanna see the world.
ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye pale juu katika Insta story ameweka ujumbe ambao ujumbe huu bwana unasomeka hivi kwamba my heartfelt condolences to everyone affected by this tragedy. Yani hapo anamaanisha kwamba moyo wake unawapa pole wale wote ambao wamekutwa na maafa. Alafu kesha akaendelea hapa Paula kwa kusema kwamba to those who have lost family, friends or loved ones, may God comfort you and give you strength.
This is the moment I've been dreaming of my
Yani hapo bwana alikuwa anamaanisha kwamba kwa yeyote yule ambaye amepoteza familia, kwa yeyote yule ambaye amepoteza familia, rafiki au yeyote yule mpendwa wake, basi Mungu awape amani na uvumilivu.
running forever. I'll be if there is.
Akaendelea hapa Paula kusema kwamba we mourn together as a nation, yani kwamba tunaomboleza pamoja kama taifa.
How I do, we are gonna run the night away. Now
Akaendelea hapa Paula kwa kusema kwamba akasema kwamba thoughts and prayers to every soul, akiwa anamaanisha kwamba maombi na mawazo yote kwa kila nafsi, and every family, na kwa kila familia.
So hizo pia zilikuwa ni salamu za pole kutoka kwa Paula, na peji kadhaa hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana salamu za pole kwa Paula kwa waliopoteza wapendwa wao. Peji nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wameandika kwamba Paula atoa pole kwa familia zote zilizowapoteza ndugu zao. Peji nyingine amekuja ameandika kwamba bwana Paula ameandika kupitia Insta story yake na kutoa pole kwa waliopoteza ndugu zao.
It's on that. Maybe together we're
Lakini ukiachana na Paula vile vile ni kwamba Kajala Masanja naye huyu pia tunafahamu huyu ni mama mzazi wa Paula au mama mkwe wa Marioo, au tunaweza kumuita kama bibi Amara au vipi bwana, kwa sababu Marioo na Paula wana mtoto wao anaitwa Amara. Sasa basi Kajala naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, naye pia kuna ujumbe wake hapa ameuandika wa kutoa pole kwa kile ambacho kimetokea. Kwa mujibu wa Kajala, yeye ameandika kwamba anatoa pole zangu za dhati kwa familia, ndugu na Watanzania wote. Akaandika pale, Mungu awape faraja waliopoteza wapendwa wao, atupe mioyo ya subra kwenye kipindi hiki kigumu, Mungu ibariki Tanzania. Yani huu ni ujumbe wa Marioo ambao alikuwa ameuposti. Sasa hapa Kajala ni kama vile amekuja kureposti katika Insta story yake, yani ameushare katika Insta story yake pale juu.
gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up.
Huo ndo ujumbe bwana wa Kajala hapo katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia wadau mbalimbali kama vile wakina DJ7 nao huyu naye pia amekuja hapa ameweka ujumbe wake. So kuna watu wengi wengi sana wamekuja kutoa salamu zao za rambirambi kwa kile ambacho kimetokea. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, ninachoweza kusema ni yale yale tu, ni kwamba kama taifa jambo la amani ni jambo la kulindwa. Bwana, ni kitu ambacho inahitajika tuendeleze kudumisha amani kwa lengo moja tu la kuweza kusaidia mambo mengine yaweze kuendelea, unaelewa? Kwa sababu unajua kabisa kwamba amani ikiwepo basi watu wanaweza wakatafuta riski wakaendelea na maisha yao na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo cha kusisitiza zaidi ni kudumisha amani ya nchi yetu. It is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona.
Running forever, I'll be if there is nothing.
Lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.